Jina langu ni Kamau Gerald, na mimi ni mkaaji wa hapa Molo, na ni aibu kubwa sana kwa viongozi hao wa mlima, wabunge ambao walichaguliwa na wananchi. Nimesikia wamekuwa kwa muungano huko wa Nyahururu wakitangaza ati wanatafuta kingpin, na ijulikane kamili kamili, hao watu wanatetea tumbo zao, hatujawatuma. Hao ni wanafiki, ni watu bure kabisa. Na ijulikane hivi, hata mwenye anatuwakilisha hapa alichaguliwa, hajatetea sisi. Jirani yake hapo mtoto ameshindwa kwenda university. Ya kwanza angeanza kutetea mwenye ameshindwa kwenda university, wagonjwa wenye wako, barabara imeharibika. Afadhali hata ningesikia akitetea barabara yetu. Hiyo kingpin ni kingpin ya saa ngapi hiyo wanasema sijui Kindiki. Hiyo tunakataa na hiyo maneno yao kabisa. Na sisi kikwetu boma inakuwaga na bwana mmoja. Na sisi kama kiongozi ambaye ako saa hii mwenye the highest kwa ofisi ni mmoja. Hao wengine wa kujitafutiria tunajua wenye wanatuma na wenye wanafinya hao na remote control ndio wakaenda kwa hiyo mkutano. Na wagoje, sisi tuko hapa. Na wajifunze kusikizaga ground. Asante.
Kwa majina ni Muigai Mburu. Kwa majina ni Muigai Mburu, mkaaji wa Molo County ya Nakuru. Kuna viongozi walikutana Nyahururu juzi na wakasema kwamba wamepitisha Profesa Kindiki kama mwakilishi wa Mount Kenya. Sisi kama wakaaji wa Molo, wa Nakuru County na wa Kenya kwa jumla, tunasema sisi hatukutuma hao viongozi waende watuchagulie Kindiki. Sisi tumewatuma wafanye kazi, walikuwa wameenda kuangalia matumbo zao. So sisi tunasema kama wakaaji wa Molo na Nakuru na Kenya kwa ujumla ya kwamba sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndiye naibu wa rais na ndiye mtu ambaye wa Mount Kenya mkubwa zaidi. So tunasema wabunge ambao walikutana Nyahururu na wakafanya declaration ya Profesa Kindiki, walifanya mambo yao ambao hawakuhusisha watu wa Molo, hawakuhusisha watu wa Nakuru na hawakuhusisha watu wa Kenya. Mheshimiwa KK ni mbunge wake binafsi peke yake, sio mbunge wa watu wa Molo. Watu wa Molo wote wako nyuma ya Rigathi Gachagua, yeye peke yake ndiye yako nyuma ya Profesa Kindiki.
Sasa mimi ile kitu naweza sema kwa majina naitwa Peter Getete Dongo, nafanya kazi ya ruti ya Nakuru Molo. Mimi nawahimiza wabunge wetu, tuliwachagua ndio na ndio wako pale. Lakini mambo ya kwenda kwa siasa kuanza kusema ni Kindiki, ni Gachagua, sijui ni nani, hiyo utuachane naye. Wanjiku alikupea kura yake, umtetee apate pesa ya maziwa. Wanjiku alikupea kura yake, umtetee apate pesa ya kahawa. Wanjiku alikupea kura yake, umtetee apate pesa ya maziwa. Lakini yote Wanjiku hapati. Sasa ukienda kuambia Wanjiku tukufuata Kindiki, tunafuata Kindiki, pesa ako nayo kwa mfuko ndio afuate Kindiki. Ya maziwa umemuuliza kama ako na pesa ya maziwa, umemuuliza kama ako na pesa ya kahawa, umemuuliza kama ako na pesa ya majani, ndio sasa umwambie hii ndio tutafuata. Kwa hivyo hiyo ni mambo yao wenyewe. Hakuna mtu hata amewaambia waende wakashughulikie hiyo shughuli ya Kindiki na nani. Leteni kwanza maendeleo. Ulizeni wakulima kwanza. Mko sawa? Mkulima akisema ako sawa, sasa hizo hakuna shida. Lakini sasa ukienda kumwambia mambo ya Kindiki unamwambia nini? Hiyo ndio ningewahimiza wabunge, fanyieni kazi kwanza watu. Wacheni na mambo ya ni nani ni nani. Waulizeni wewe Wanjiku pale ground kama ako sawa. Kama ako sawa ni sawa. Sasa hizo mnaweza piga debe, lakini sasa mnapiga debe na Wanjiku bado pale ni kulia na lia. Hiyo ni debe gani mnapiga? Kwa hivyo fanyieni Wanjiku kazi. Hiyo ndio mimi naweza wasihi. Fanyieni Wanjiku kazi. Hivyo tu. Kwa tu sasa kwenda kusema ati mambo yenye alikuwa anaenda kusema, hiyo ni mambo yake binafsi. Juu atakuja kutuuliza mnaona namna gani tutafuata njia gani? Siku ile atakuja kuuliza raia ndio watamwambia njia ni hii tunafuata. Lakini njia yake mwenyewe hiyo ni yake mwenyewe. Hivyo ndivyo tunaweza sema watu kama wakazi wa Molo. Asante.
Jina naitwa Macharia wa Kavugo, mkaaji wa Molo. Mimi nimeghadhabishwa sana na hao wabunge wetu. Miaka 2 iliyopita wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi, walituambia kwamba Uhuru Kenyatta ni mbaya. Sasa miaka ingine 2 baadaye wametuambia Gachagua ni mbaya. Sasa kulingana na vile tunaona hao wabunge ndio wako na kasoro na kuna mtu anawatumia nyuma. Maana hauwezi kuwa ati umetuambia huyu mwingine akikuja wanasema ni huyu mbaya. Na sisi watu wa mlima tujifunze kitu moja. Watu wengine wanashika viongozi wao vizuri na wanasema huyu ndio tutafuata. Lakini sisi tunatumiwa na mtu, tunaenda hii mkono tunafanya hivi. Alafu huyo Kindiki wanasema wanamfuata. Juzi alikuwa amefutwa kazi. Sasa akifutwa kazi sasa hizi juu ni kuajiriwa, ameajiriwa na mkubwa yake, tutalilia nani? So huyo Kindiki tena wanamfuata. Huyo ndio ameua vijana wetu wakati ya maandamano ya rika ya Gen Z. Na wengine hata saa hizi hatujapata nini. Kwanza hata hivyo nasikia Masengeli anaambiwa ati amehukumiwa, Kindiki ndiye angekuwa anastahili kuwa ndani. So sisi kama watu wa Molo tumesema Tuko nyuma ya Gachagua 100%. Asante. Hakuna mtu aliwatuma. Hao ni kujikuza, walijikusanya wakasema kuna pahali wataendea token. Kuna zile token wanaendea. Sasa ndio walikuwa wameendea.
Hujambo mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics. Wananchi kutoka kule Mlima Kenya wamepinga na kukataa uongozi wa Kithure Kindiki ambaye alichaguliwa hivi majuzi na wabunge 48 ili akuwe kama daraja ya kufikisha maswala ya wananchi wa Mlima Kenya ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti. Wananchi bado wanamtambua Rigathi Gachagua na wanasema ya kwamba hakuna kingpin mwingine pale Mlima Kenya isipokuwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wale wabunge 48 ambao walijiunga na wakaenda wakamteua Kithure Kindiki kama kingpin walifanya kazi bure kabisa. Wao hawawezi wakafuata siasa za Kithure Kindiki kwa sababu wale ni wabunge tu ambao walikuwa wamelipwa. Sio wabunge ambao walifanya kwa hiari yao, kwa sababu kitu cha kwanza hawakushirikisha wananchi katika huo uamuzi ambao walienda kuufanya kumsimamisha Kithure Kindiki kama kingpin wa Mlima Kenya ama kama daraja ya kufikisha maswala yao ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hizi tofauti za kisiasa ambao zinashuhudiwa pale Mlima Kenya sasa hivi kumpinga Rigathi Gachagua zimechochewa na watu ambao wanataka kujinufaisha kibinafsi. Hawana nia mzuri na Wakenya. Wakenya hawana maendeleo. Wakenya biashara zao zimekwama. Hawajatengenezewa bei ya kahawa, ya majani chai, bei ya maziwa, na hili hali hao viongozi wanaendelea kuzozana vile ambavyo wanatafuta kingpin. Huo sio wakati mzuri wa kutafuta kingpin wa Mlima Kenya. Serikali walishaichagua na serikali ni ya Kenya Kwanza. Wanachotaka sasa hivi ni maendeleo. Kama vile ambavyo nimekuelezea, wanataka kutengenezewa bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya maziwa, barabara zitengenezwe, hospitali watengenezewe, mashule zikuwe ziko sawa. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo hawa viongozi wanastahili kuwa wanafanyia wananchi. Lakini sasa wameleta siasa za kugawanya Mlima Kenya. Kuna wale ambao wanataka kumsimamisha Kithure Kindiki na kuna wale wengine ambao wanataka kumsimamisha Rigathi Gachagua akuwe ndio kingpin wa Mlima Kenya. Lakini pale ground wa Kenya wanasisitiza ya kwamba wao hawatambui kingpin mwingine isipokuwa Rigathi Gachagua. Na wale wabunge ambao walifanya huo uamuzi walifanya tu kwa ajili ya manufaa yao. Vile ambavyo walifanya kumchagua Kithure Kindiki walifanya tu kwa manufaa yao, na kwa hivyo wao hawawezi kufuata siasa za watu wachache ambao hawatakii wa jamii ya Mlima Kenya mambo mazuri. Wao wako nyuma ya Rigathi Gachagua na wanaamini ya kwamba Rigathi Gachagua ako na nia nzuri na wao, na kuendelea mbele ataendelea kuwaletea mambo mazuri. Rigathi Gachagua amekuwa akizuru mataifa mbalimbali ili akahakikisha kwamba amewatengenezea biashara ya majani chai, biashara ya kahawa, wale wafanyabiashara wa Mlima Kenya, ili zile bidhaa zao zinapotoka pale zikuwe zinapata soko kwa urahisi. Na pia wanasema ya kwamba ni mapema sana hawa viongozi wameanza kugawanya Mlima Kenya. Ni miaka tu miwili ndani ya uongozi na tayari wameanza kutafuta kingpin mwingine. Vile ambavyo walidanganywa tu mwaka wa 2022 Rigathi Gachagua akaanza kuongea vibaya juu ya Uhuru Kenyatta, ndivyo sasa hizo siasa zinataka kujirudia Mlima Kenya. Lakini nao Wakenya wamefunguka macho. Wale Wakenya kutoka pale Mlima Kenya wameona vile ambavyo mambo yamekuwa yakitendeka. Hizi siasa za kugawanya jamii ya Mlima Kenya hazitatokea tena. William Samoei Ruto ni kama anataka kugawanya ile Mlima Kenya kupitia kwa wabunge ambao hawakubaliani na uongozi wa Rigathi Gachagua. Na ndio manake wamepinga kabisa kusema ya kwamba hawawezi wakafuata Kithure Kindiki. Yule ambaye wanamtambua ni Rigathi Gachagua mpaka 2027. Kama hawatomtoa kwa uongozi, wao watasimama na Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua ni mtu wa kusikiza vile ground ambavyo inasema. Wale tu wao wanaenda tu huko wanafanya mikutano yao ya viongozi, lakini Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye huwa anaenda ground, anasikiza vile ambavyo wananchi wanasema pale chini, wanapanga vipi, na ndio ujumbe ambao huwa unamsaidia Rigathi Gachagua kuiongoza jamii ya Mlima Kenya na vile ambavyo yeye angependa jamii ya Mlima Kenya iungane ikue kitu kimoja. Lakini sasa kuna viongozi ambao wamekuja wanataka kugawanya Ile jamii ya Mlima Kenya kwa kuleta uongozi wa Kithure Kindiki, ili hali bado Rigathi Gachagua ndio anatambulikana kama kingpin wa Mlima Kenya. Mtazamaji, hebu acha maoni hapo kwenye sehemu ya comment section kuhusiana na hizi siasa ambazo zimeanza kushuhudiwa pale Mlima Kenya, siasa za kugawanya jamii ya Mlima Kenya. Hawa viongozi ambao wanasimamisha Kithure Kindiki watafaulu ama bado Rigathi Gachagua ndio watazidi kuiongoza jamii ya Mlima Kenya mpaka mwaka wa 2027? Na mtazamaji, kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.